Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba kutoka mjengoni Clouds Media. Tayari filimbi ya Malkia wa Nguvu imeshapulizwa na safari hii kauli mbiu ni ingia ulingoni, ambapo tayari wapambanaji mbalimbali wanawake wameendelea kuonesha jinsi walivyopambana na changamoto mbalimbali za kimaisha na ulingo ukiwa ni sehemu ya mapambano hayo. Kutoka manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, wao tayari wana malkia wao wa nguvu ambaye wamemvisha mpaka taji la malkia wa nguvu kwa mwaka huu wa 2021. Aliyevishwa taji anaitwa Shadida Ndile. Yeye ni meya ambaye mpaka sasa anashikilia kiti cha umea wa manispaa ya Mtwara Mikindani, lakini pia ni diwani wa kata ya Mtongola. Nikatamani sana kujua nini ambacho kimewavuta wanawake wa manispaa ya Mtwara Mikindani kuamua kumpa taji la umalkia wa nguvu meya huyu, na mwisho wa siku nikapata sababu tatu kubwa ambazo zimewafanya wanawake hawa wa manispaa ya Mtwara Mikindani waamue kumfanya meya huyu kuwa malkia wao wa nguvu. Na sababu ya kwanza, huyu ndiye mstahiki meya mwanamke pekee nchini Tanzania ambaye anaongoza halmashauri kati ya halmashauri 188 ambazo zipo ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini pia huyu ndiye mstahiki meya wa kwanza mwanamke ambaye ameingia kwenye historia tangu kuanzishwa kwa manispaa ama kwa halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Huyu ni meya wa kwanza mwanamke ambaye ameongoza manispaa hiyo ya Mtwara Mikindani, na kwa sasa ndiye ambaye anaongoza. Kwa hiyo amekuwa ni meya wa kwanza kabisa kwa mara ya kwanza halmashauri hiyo ya manispaa ya Mtwara Mikindani inaongozwa na mwanamke kwa mara ya kwanza, na yeye ndiye meya wa kwanza mwanamke kuongoza halmashauri hiyo. Lakini sababu ya tatu, huyu ni diwani mwanamke pekee aliyeshika nafasi ya udiwani kwa kushinda uchaguzi kwenye kata, ukiachilia mbali wale madiwani wa viti maalum, lakini kwa wale ambao walienda kabisa kuomba kura kwa wananchi na wakapigiwa kura na kushinda kwenye kata ndani ya halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani ambayo ina kata 18, kati ya kata hizi 17 zimechukuliwa na wanaume na kata moja pekee ya Mtonya imechukuliwa na mwanamke, na mwanamke huyu ndiye huyu Shadida Ndile ambaye baada ya kufanikiwa kupenya kwenye kata na kuwa diwani, alipofika kwenye uchaguzi wa meya akafanikiwa pia kushinda na kuwa meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Sababu hizo tatu na nyingine nyingi ikiwemo uchapaji wake kazi maridadi pamoja na ufanisi wake ndizo sababu ambazo zimewavutia wanawake wa manispaa ya Mtwara Mikindani kuamua kumpa taji la Malkia wa Nguvu, na taji hilo amepewa kwenye sherehe za maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 8 ya mwezi wa tatu. Lakini wiki nzima kunakuwa na shughuli nyingi ambazo wiki nzima kuelekea tarehe 8 kunakuwa na shughuli nyingi ambazo huwa zinafanyika zikihusisha maadhimisho haya.
Pamoja na juhudi za serikali katika kumuinua mwanamke, tunaomba juhudi hizi ziendelee katika kupiga vita vitendo vinavyorudisha nyuma na kukwamisha mwanamke kwa ngazi zote, kuanzia majumbani, shuleni, vyuoni na hata maofisini. Vimekuwepo vitendo hivi, mfano rushwa ya ngono vyuoni, ukatili majumbani na hata mimba za utotoni ambazo ni kikwazo katika kufikia malengo ya mwanamke. Katika maadhimisho haya, wanawake wa Manispaa ya Mtwara Mikindani tunaungana na wanawake wenzetu kuadhimisha siku hii muhimu kwa wanawake kwa kuchangia huduma mbalimbali ikiwemo kutoa kadi za bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa kwa watu 312 sawa na kaya 52 zenye mazingira magumu, kutoa baisikeli 3 kwa wanawake wenye ulemavu, kutoa msaada kwa kaya zinazoongozwa na wanawake ambazo zimekumbwa na mafuriko. Pia tunatoa mchango wa bati 25 na tofali 500 kwa ajili ya mwathirika ambaye makazi yake yaliharibiwa na mafuriko. Pia tunatoa shukrani za dhati kwa wadau wote na wanawake wote kwa kutoa michango ya hali na mali katika kufanikisha zoezi hili.
Nashukuru kupata hii hapa baskeli. Maanake kuna shughuli ninazozifanya za ndogo ndogo tu za pale nyumbani katika biashara zangu. Kwa hiyo huwa saa nyingine ninakwama kwa kuhusu pale petu ajili ya maji maji. Kwa maana kwa sasa hivi nishapata usafiri, nitakapo natoka pale nyumbani naenda vizuri kule kwenye shughuli yangu ya kazi.
Nawashukurieni kunipa baskeli, nilikuwa napata tabu kutembea.